Wachawi nao wanatabiri jamani.
Kama mtoto wa kike basi jina letu limepita.
Ehe. Jina lao limefanya.
Limepita.
Na wewe jina hilo lilitwa amepitisha nani?
Mama aliendelea kupinga, akaambia sawa, ngoja basi tufanye kitu.
Eh?
Walipo nani wakapiga mangoma yao ya asili
Ni kuthibitisha kwamba ile jina ni halali.
ili kama litaweza kubadilishwa hilo jina ndani ya siku 7.
Ngoma zimepigwa siku ngapi jamani?
7.
Waone kama mizimu italikataa jina. Eh?
Siku 7 hizo ina maana zinapigwa kuanzia saa 2 usiku hadi asubuhi.
Siku 7.
Siku 7. Ikifika asubuhi mida ya saa 2 nachukuliwa mimi, nimhadithiwa lakini na mama, maana mimi kwa maelezo ya mama yangu. Napelekwa kwenye miti mikubwa,
Napelekwa kwenye miti mikubwa mibuyu.
kwenye mibuyu. Napelekwa kwamba tumeleta huyu mtoto wenu, jina lake Zaina, kama inawezekana kubadilisha hili jina, basi liweze kubadilishwa.
Yaani anaiambia mibuyu tumewaletea mtoto wenu. Mizimu ikakataa.
Mizimu inakataa walivyodai wenyewe kwamba imekataliwa.
Kwa sasa hivi jina lako unaitwa nani?
Kwa sasa hivi, yaani mchungaji, bana mimi kiukweli, yaani nilibishana na mume wangu.
Ulilipenda mwenyewe. Yaani sikilizeni kwanza, sasa hivi jina lake alilichagua mwenyewe kwa ukweli.
Nikaambia wewe mume wangu natakiwa libadilishwe. Alinichagulia akaambia basi itabidi uitwe Neema.
Nani huyo?
Mume wangu
Mume wako akasema mimi nataka uitwe Neema.
na mtoto wa shemeji yangu mimi niko tayari kama wewe mwenyewe mwanangu umechagua jina la Neema.
Ehe. Mama naye alithibitisha mtu wa pili huyo.
Lipo rasmi. Mama yangu mzazi nikasema sawa, haina shida, sitaki kuongea lolote kwa mume wangu, nikanyamaza kimya.
Ehe. Mtu wa tatu kulithibitisha jina la Neema.
Tulikuja hapa kuonana na mtumishi ambaye ni wewe hapa.
Wewe na nani mlikuja?
Sasa cha ajabu kwenye maombi nashangaa mtumishi wa Mungu anakuja analitaja jina lile lile la Neema.
Wewe ulikuja na nani? Ulikuja wewe na nani? Ulikuja wewe na nani?
Nilikuja kwa jina, nilikuja na mume wangu na kwa jina langu la Zainabu.
Aha. Haleluya.
Na
Mume wake alimpa jina Neema, mama akakubali, na mchungaji alipokuja tukaanza maombi kuanzia leo jina lako litakuwa Neema. Mume wake naye akastuka.
Kila nyumba baba ni mmoja.
Wote wakastuka. Kwa hiyo jina la Neema na lenyewe lilipitishwa na Mungu.
Nao wakiita watu kwa baba yako kiroho, lakini wana huduma ndani.
Kama mizimu ilipitisha jina la mtu na mbingu zimepitisha jina la mtu, kuanzia sasa huyu mama mkimwona kanisani msimuite tena Zaina, mumuite Neema.
Kila nyumba baba ni mmoja. Lakini kuna wakati baba,
Kama mkishindwa kumuita Neema, basi mumuite Mama Rehema. Sema tena ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Mizimu haitakupata wala mkoba wa kiganga hautakuja kwenye nyumba yako. Eh?
kingine mchungaji, siku ya Jumatano nilipokuja kwenye
Eh.
Baba ni mmoja.
maombi, niliporudi
Eh.
Lakini kuna
nyumbani nikakuta paka wanalia, yani kama sauti ya watoto.
Eh.
Mwanangu ambao ni binti yangu hapo akanambiaje, mama, hao paka walianza tokea saa 12.
Yaani wale walikuja kuwatembelea wageni, mlikuja na ugeni.
Yaani mbona sasa watembea ni wanapiga kelele, unaweza ukasema labda mtu kabanwa.
Baada ya hapo
Nikasema kwani shida nini? Saa 3 wale paka wakaondoka.
jamani, paka walikuja kulichukua jina lao la Zaina wakarudi nalo Tanga kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo walikuja wenyewe kulichukua jina lao, wakajua huyo ameshabadilisha. Na wakasemaje?
Wao walikuja akanambia sawa, wewe si utupendi?
Eh.
Ina maana saa hizi unatukataa, yani hututaki hata kukuona.
Eh.
Sasa basi
Eh.
bibi yangu mkubwa ndo alikaa kushoto na vile vifaa vyake.
Mm.
Nikaambia subiri hicho kitu tu kitatoka.
Tatoka.
Mwisho wa siku nikaamka, nikasema sasa nimeamka kabla kitu hakijatoka inakuwaje?
Mm. Mm.
Nikasema basi sikutaka kuwa kujiuliza sana.
Amen.
Ilipofika jioni paka wakarudi tena.
Eh.
Nikasema Mungu wangu, huyu mtoto anayepigwa hivyo kiasi hicho hadi analia, ni nani anampiga mtoto?
Kumbe ni paka anataka kitu chao.
Unaona? Kuna mwenzangu akaniambia huyo sio mtoto, ni mapaka.
Mm.
Nikasema Mungu, wewe ndio unayejua.
Ehe.
Sina chochote ila naamini damu ya Yesu inanikinga na ipo.
Mm. Damu ya Yesu inamkinga yeye na watoto wake.